Ommy Dimpoz ameona isiwe kesi, mi naweza nikatupa jiwe gizani tu, kwani shingapi? Na unafahamu pia kibongobongo sasa hivi kaka zetu wamekuwa wakijaribu kutesti ladha ya mziki tofauti tofauti, ili mradi basi kuweka vionjo tu vya hapa na pale. Lakini Ommy Dimpoz amezungumza pia kwa kibraza kaka, and moja kati ya kitu ambacho yeye amekizungumzia ni hizi staili za kufanya mziki wenye ladha ya Kinigeria. Sasa amezungumza vitu gani humu ndani? Ungana nami, karibu tena kunitizama sasa hivi na kunisikiliza pia kwa makini. Make sure that umesubscribe, lakini pia ume turn on notification kengele. Najua umemiss sana mziki wa Ommy Dimpoz kwa muda mrefu, cause ametulia sana huyu bro tangu ameanza kujihusisha na hizi mambo za biashara na vitu vingine kibao. As you know, pia Ommy Dimpoz ni moja kati ya wasanii ambao wanatajwa kurabata sana kutokea hapa nchini Tanzania. Even if mziki wao sasa hauendi kivile. Kuna bro mmoja alisema eti Ommy Dimpoz ni moja kati ya wasanii ambao mambo yao yameenda sana mbele halafu mziki haujaenda. Yani nafikiri nilisikia kwenye comedy I think kitu kwamba kuna wasanii ambao mambo yao yanaenda sana kuliko mziki wao unavyokwenda. Yani ni kama unaenda sana sometimes. Ni kukumbusha tu kwamba Ommy ni moja kati ya wasanii ambao wamepiga tu ruti nyingi sana nje ya nchi ya Tanzania, tofauti na mziki wake ambavyo unakuwa unaenda nje ya nchi. Ni mara ya mwisho sidhani kama unakumbuka, unaweza ukaniambia ni lini umemwona Ommy Dimpoz akifanya show nje ya Tanzania, ambayo eti labda inasaidia kupata kipato ambacho amekuwa akikipata siku zote, tofauti na biashara na ruti zake ambazo amekuwa akizifanya. Nafikiri wasanii wengi kwa sasa hivi ambacho wanatakiwa kuwa makini, na tunaweza kumpongeza pia Ommy Dimpoz, ni kutafuta jina, then ukilipata jina unaangalia ni namna gani basi unaweza ukalitumia lile jina kuingiza mtonyo ama lile jina likuzalishie pesa. Hii ni moja kati ya kitu ambacho Ommy amecheza nacho vizuri tu, cause amepata jina lakini amejuana na matajiri mjini, halafu amejiingiza kwenye biashara. Ni nani asofahamu kama sasa hivi Ommy Dimpoz ni moja kati ya managing director ambao wanajihusisha pia na mambo ya creativity pale GSM Mall, na sasa hivi anawahi asubuhi brother kaka anakwenda pale kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake ya kiofisi. That's why pia kwenye muziki nafikiri imekuwa ngumu kuconcentrate, amekuwa na mambo mengi sana, na wazee wetu ndo wale walituambiaga mshika mawili bwana, moja lazima litamtoka tu. Sasa leo amejichukua video clip fulani hivi na kupitia simu yake, lakini akaona sio mbaya share na sisi moment yake ya kimuziki kwa sasa hivi. Hapa ndipo matatizo yalipoanzia. Ommy amezungumza kwamba yeye ana uwezo mzuri tu wa kufanya staili nyingi za kimuziki, yani kuchange, unafahamu. Amekumbusha kwamba amewahi pia mpaka staili za muziki uliochanganyikana na reggae mle ndani. Amekumbushia ngoma yake ile, nafikiri mle ndani alikuja akafanya remix kama sikosei, akiwa na Nandy. Kuna reggae fulani alizipiga mle ndani, ile ngoma inaitwa, nikikumbuka nafikiri nitazungumzia hapa. Yuko na Nandy mle ndani nadhani alipiga, kuna sehemu swaga fulani hivi kama Kijamaika, sio Kijamaika. That's why amejisifia kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanachange sana kwenye game hii ya Bongo Flava, tofauti na wasanii wengine ambao sasa hivi wao ndio wameanza kufanya. Sasa amewakumbushia pia hawa mabrother ambao wamekuwa wakifanya sana ladha za mziki wa Kinigeria. Utakumbuka pia Diamond Platnumz sasa hivi anafanya poa vizuri tu, na video yake ya mwisho inaitwa Wanda, ambayo ina mahazi ya mziki wa Kinigeria kwa asilimia karibu 95 point something huko, cause kuna Bongo Flava kwa mbali, lakini kwa asilimia kubwa hata video yake ukitizama ndio imebeba maudhui yote ya Kinigeria. Kwa hiyo Ommy akasema sasa hivi kuna wasanii wanafanya hizi mahazi za Kinigeria wanadhani wao ndio wameanzisha, wakati sisi tulishafanya nyuma huko since day one na tukapotea. Kwa akajiita anaomba aheshimiwe na wasanii wengine kwa sababu yeye pia ni legend, yani yeye ni moja kati ya wale ma legend, kwa legend. Sasa Ommy yeye ni legend kashasema. Nafikiri moja kati ya ngoma ambayo alifanya mahazi hayo yenye raza za ki Nigeria pia.
Ni ngoma gani I think? Sijui, tusaidiane kukumbuka hapo. Tanaambia kama unakumbuka kuna ngoma ambayo Omy ameifanya yenye raza za Kinigeria, miondoko hiyo hapo kama ambavyo yeye amesema. Though pia nafikiri aliitaja ngoma hiyo ambayo aliifanya ikiwa na mahazi ya okay, kuna ngoma nafikiri kuna mistari ameimba kama Baba Godo and vitu vingine. Hizi ni ladha za Kinaija, eh? I think ndio vitu ambavyo amekuwa akizungumzia Omy. So tatizo ni vile ambavyo amesema kwamba eti wao wanadhani sasa hivi hiki Kinaija wameanza kukifanya wao. Sisi tumeanza huko kitambo tu, wasitutishe. Naitwa Samba. See you next time and I'm happy meeting with you.
Friday, Ijumaa hii natoa nyimbo nyingine. Na hiyo pia itakuwa ni kionjo, haiko kwenye album. So you can imagine, umeniweza, nimesafiri all the way to Greece, to Santorini to shoot a video, lakini haipo kwenye album. Je, album itakuwaje? Hizo nyimbo zitakuwa kwenye album. So this Friday natoa nyimbo nyingine off, ambayo pia haiko kwenye album, ni mwendelezo wa vionjo. Yani ni kama mchezaji unapasha misuli kabla hujaingia kwenye mechi. Nyimbo za kutoka kwenye album nitakwambia rasmi zinatoka lini, but this Friday I'm gonna drop new single. Damn, unajua nimeshoot dunia nzima, nimeenda sijui Marekani, Uingereza, sijui all kasoro Afghanistan tu, lakini this time I'm gonna surprise you guys. Unajua mimi I can do different style, eh? Sijui ukitaka dancehall, demand them no them a care much man fire them Carter. Lakini nimefanya style zote, so this time inakuja pia na new style ambao watu sema wow, Omy amefanya hii style. You know I've been doing this shit wakati watu saizi ndo wanaimba kama wa Nigeria. Me I've been a long time. Unakumbuka tu baba goro, baba, I thank God, I thank God, tumefika leo kwa sababu yako baba. Long time. Nyinyi kizazi cha sasa hivi hamjui haya mambo. Mi ni legend, I'm legendary. So this time nakuja na style ya hapa hapa local, but trust my word. You know me, you know me, you know me. Yes, I